Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri Ijumaa ya leo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki amevipongeza na kuvishukuru vyombo vya habari vilivyopo jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari kwa ujumla kwa kuendelea kuelimisha na kuhamasisha wananchi juu ya sensa ya watu na makazi mwaka 2012 tangu kuzinduliwa kwake mnamo tarehe 17 Agosti na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Mizengo Pinda. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, Sadiki amesema kuwa ni vyema vyombo visivyofahamu umuhimu wa sensa vikaacha kupotosha wananchi, kwani ni zoezi la kitaifa lenye maana kubwa katika kuliendeleza taifa la Tanzania.
Napenda nichukue nafasi hii kupongeza vyombo vyote vya habari. Vimeshiriki vizuri sana katika kuwahamasisha wananchi ili waweze kujitokeza katika kuhesabiwa wao wenyewe na makazi yao.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki amesema kuwa zoezi la kuondoa wavamizi waliovamia katika maeneo ya Madale huko Wazo jijini Dar es Salaam linatambulika rasmi na uongozi wa mkoa tangu kuanza kwa zoezi hilo, na hivyo kuwataka wenye viwanja kujenga katika maeneo yao ili kuepusha vurugu ambazo zinaweza kutokea.
Una shida ya kiwanja, fata utaratibu, acha kununua pembeni, utapata matatizo na hasara kama walivyoipata hii. Na wenzetu wanaharakati wajue kwamba hawa watu walikuwa na miliki maeneo haya vizuri kihalali, lakini wamekuwa wanatishwa, wanajeruhiwa, mali zao zinaharibiwa, mazao yao yanaharibiwa na kadhalika. Kwa nini tutetee kakundi kamoja na tusahau, hata kama ni wachache, lakini ndio wenye haki?
Tuendelee na Kurasa. Taasisi ya Wanawake na Maendeleo nchini Tanzania WAMA limeanzisha mpango wa kasi wa uwezeshaji wa wanawake na wasichana katika kukabiliana na mambo mbalimbali yanayoendelea kukwamisha jitihada mbalimbali za kuwanasua wanawake katika maisha duni. Mpango huo umezinduliwa leo jijini Dar es Salaam mbele ya mwenyekiti wa WAMA Mama Salma Kikwete, ambapo alikuwa pamoja na viongozi wengine mbalimbali wa kitaifa, mabalozi pamoja na watu wanaowakilisha nchi zao hapa nchini, na ujumbe mkubwa ukiwa ni ule wa kutaka uzazi wa mpango utumike kama zana ya kwanza na muhimu katika uwezeshaji wa wanawake.
Unapokuwa na watoto wengi hata shughuli za kimaendeleo huwezi. Ndio maana anasema kuwawezesha wanawake wapate elimu ubora wa kutumia uzazi wa mpango. Hilo ni mojawapo. Lakini pia tupate elimu ya kujua madhara ya ukatili wa kijinsia.
Kuna walengwa wakati ambao ni viongozi mbalimbali. Kwa hiyo tukishawapatia viongozi, tunahakikisha kwamba inafika kwenye mabunge, inafika kwenye halmashauri mbalimbali, na kupitia kwao bajeti ambazo zinatayarishwa kwenye halmashauri zitaweza kuongezeka kwa upande huu wa afya, haswa afya ya uzazi, na moja kwa moja itasaidia athari kwa wanawake na watoto katika jamii. Lakini pia kupitia shughuli mbalimbali tutatengeneza, yani tutachangia katika kuboresha mtizamo haswa wa kupunguza domestic violence na kuongeza ushiriki wa wanawake katika maamuzi, na moja kwa moja kuboresha hali ya maisha ya pale nyumbani anapoishi mtoto wa kike, lakini pia kwa kumpa fursa zaidi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi nchini Tanzania limesema kuwa limejipanga kuhakikisha kwamba litadhibiti vitendo vyovyote vitakavyoashiria ukiukwaji wa sheria na kuzuia mchakato wa sensa kufanyika. Aidha, jeshi hilo limewaomba wananchi wote nchini Tanzania kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa za uhalifu za watu au mtu ama kikundi chochote kitakachojitokeza kupinga amani katika zoezi hilo ili hatua stahiki zichukuliwe.
Ni watu wachache na ambao hupenda kuzitumia baadhi ya taasisi kuweza kupitisha hisia zao binafsi, lakini tunapenda kuhakikishia kwamba mbinu hizo za kuweza kuvuruga sensa hii ambayo ni sensa ya kisheria hazitaweza kufanikiwa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Nola Altaika na kutakia wakati mwema.